Neno zuri, jifunze kusema neno zuri. Mmoja aliulizwa, unampenda mkeo? Akasema naam. Unampenda vipi? Akasema maneno mazuri ambayo yalisajiliwa. Akasema agharu minha wa minni wa min almakani wazamani wa in khabbatuha fi aini ila yaumi alqiyamati lama kafani. Nampenda na namuonea wivu mpaka mahali aliposimama napaonea wivu, kwa kuwa pamemmiliki mtu ghali kuliko wote. Hata pale alipokaa pia napaonea wivu, kwa sababu vipi atakaa mke wangu sehemu ile pale, nayo pia naionea wivu. Na lau ningemficha nyuma ya macho yangu mpaka siku ya Kiyama, bado hajanitosha, bado naona sijafanya lile ninalohitajika kulifanya. Kwa nini? Akasema naam, qalbuha qalbi wa qalbi qalbuha wa ruhuha ruhi wa ruhi ruhuha wa ana wahiya ruhun wa qalbun wahidun hasbuha hasbi wa hasbi hasbuha. Mnaona maneno mazuri kama hayo. Na unapomwambia mke kama hayo, kama alikutesa, kama alikunyima mambo mazuri, atakufanyia kila kitu kizuri. Roho yake ni yangu na yangu ni yake, moyo wangu ni wake na wake ni wangu, na mimi na yeye ni roho na moyo mmoja. Kinitoshacho mimi kinamtosha yeye, kimtoshacho yeye kinamtosha mimi. Zidisha, atakwambia, ongeza maneno. Kuna watu hawajui kusema maneno mazuri na wake zao isipokuwa mahawara wao vichochoroni.